Hali halisi ya mashamba ya mipira kwa sasa, mipira yote karibu asilimia nyingi sana ya mashamba katika maeneo ambayo tumeyapitia na yale ambayo hatujayapitia kwa leo, lakini asilimia kubwa ya mipira imekatwa kwa ajili ya shughuli za kibinadamu. Wanajamii wanaoishi katika maeneo ambayo yapo mashamba ya mipira wanayatumia maeneo hayo kwa shughuli zao za kijamii. Kwenye eneo hili ukataka kufanya huduma yoyote au shughuli yoyote ile ya kijamii, lazima kwanza ufuate utaratibu. Inafaa uruhusiwe, haifai basi utaambiwa kwamba swala hili halifai kufanyika katika maeneo haya, au unaruhusiwa kufanya lakini kwa kipindi fulani, kwa sababu maeneo haya kama nilivyosema mwanzo mahususi kwa ajili ya shughuli za uwekezaji. Na uwekezaji sasa hivi serikali ndio imeona kwamba inaingiza mapato makubwa katika nchi. Hayo mapato yanayopatikana ndio yanayotusaidia katika huduma za afya, yanayotusaidia katika huduma za kijamii, mfano maji, umeme na vitu vingine.
Ya serikali wala sijapanda kwa ruhusa ya Wizara ya Elimu.
Okay.
Nilipanda tu mimi kama mimi kuona ni eneo liko huru, ni eneo la serikali, basi nikaona nisitumie nguvu zangu vinginevyo, nijaribu kuwekeza, ni pato la nchi, ni zao la taifa, nitapata riziki yangu na serikali itapata nini? Mapato yake.
Lakini mashamba haya ya mipira tayari yote yashaharibiwa katika hali ya ukataji wa miti, hayafai. Tuna shamba hili la Basara, tuna shamba la Selemu, tuna shamba la Baharini. Sasa mashamba haya kiukweli ni makubwa, lakini kama tunavyoyaona hapa, yani yashaharibiwa. Kwa ukweli ni jambo ambalo kwamba sisi kwa upande wa shehia tulichukua jitihada kubwa au na nyingi, tukishirikiana na wenzetu wa Wazipa katika hali ya kupambana na hili suala, lakini siku hadi siku hili suala linazidi. Ukiacha uharibifu wa ukataji wa hii miti, kuna watu wanayatumia haya mashamba kama ni ya kwao, kwanza kwa kupanda miti ya kudumu, lakini wengine wanafanya shughuli za ujenzi. Na tayari karibuni tulikuwa na yule mkurugenzi wa ZIPA alikuja karibuni, tukaona miongoni mwa foundation zilizopigwa, lakini akatoka maelekezo kwamba jambo lile lisiendelee kufanywa, na maelekezo haya yalifika kwa wahusika. Kuna wengine mashamba haya yanatumia kwa kupanda miti ya kudumu, kwa mfano minazi, kuna mikarafuu, kuna midalasini. Kwa hapa tupo tutaona kwamba kuna mikarafuu humo imepandwa.
Tuwashauri tena kwamba sasa hivi awamu ya 8 Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweka mbinu mbalimbali za wananchi kujitafutia kipato mbali ya upigaji wa makaa au mbali ya uharibifu wa mazingira huu ambao umefanyika katika eneo hili. Kuna mikopo ambayo haina riba katika program mbalimbali na katika maeneo tofauti. Kuna mkopo wa 442, kuna mikopo ya Inuka, kuna na program nyingine nyingi ambazo hizi zinaweza zikawasaidia wananchi kuweza kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo wanaweza wakaenda katika taasisi ambazo zinatoa hiyo mikopo, kwa mfano Wizara ya Ajira, Vijana na Uwezeshaji,